Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Ijumaa ya tarehe 23 ya mwezi wa 12 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbushe, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Bila kupoteza wakati, tunaanza udukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni imewezekana. Rais Samia azindua ujazaji maji bwawa la Nyerere, asema Tanzania inaweza kutekeleza miradi yake kwa mafanikio, aonya ma DC, ma RC wasiogope, hakuna mkubwa juu ya sheria. Habari inaendelea kwa urefu zaidi kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika mahakama ya ruhusu wafungwa kupiga kura, habari katika ukurasa wa 3. Watu 11 mbaroni kumchafua Samia mtandaoni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika jela maisha kulawiti mtoto wa miaka 6, habari katika ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Umi aunda tume ubadhirifu ujenzi hospitali, habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni zaidi ya umeme. Samia azindua safari ya kusaka umeme wa uhakika nchini, akieleza faida zake hatua kwa hatua. Makamba apinga mradi kuhujumiwa, akieleza hali halisi. Bosi wa TANESCO wadau wafunguka. Samia atoa kauli vigogo 12 wahujumu wa mazingira. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa pili hadi ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika wafungwa mahabusu sasa kupiga kura, habari katika ukurasa wa 4. Kanisa la Nabii Suguye la fungwa ulinzi mkali, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20 wa gazeti hili. Mwananchi limeandika mbinu za kuepuka ajali za kizembe mwisho wa mwaka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Ijumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia andika historia mpya JNHPP, azindua ujazaji maji kwenye bwawa, awahakikishia Watanzania ulinzi wa mradi huo, anika fursa mbalimbali zitakazopatikana. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Wafungwa nchini ruksa kupiga kura, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika mifugo zaidi ya 2000 yakamatwa Tarangire, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika radi yaua mwanafunzi, familia 16 za kosa makazi, habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ujazaji maji bwawa la Nyerere, vigogo wenye ng'ombe maelfu waingia matatani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika bei za vyakula zazidi kupaa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Mbaroni kwa tuhuma za uzushi dhidi ya Samia JK, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Nipashe limeandika polisi, dereva tukimkamata amelewa ni mahakamani tu, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele Ijumaa ya leo, habari za michezo na burudani, limeandika Mayele ajazwa noti NBC, habari katika ukurasa wa 28 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo ni kimeeleweka, Rais Dr. Samia azindua ujazaji maji bwawa la Mwalimu Julius Nyerere, asema katika utunzaji wa mazingira hakuna kiongozi aliye juu ya sheria. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Bwawa la Nyerere kumaliza uhaba wa umeme nchini, habari katika ukurasa wa 3. Mahakama yabatilisha kifungu kinachozuia mfungwa kupiga kura, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika nchi iliyotawaliwa na ukoloni wa mataifa tofauti wakati mmoja, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Wakamatwa wakidaiwa kumuua ndugu yao kisa mali.
ya urithi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pia ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uharibifu wa mazingira na vyanzo vya maji. Dr. Samia acharuka, atoa msimamo mzito akirejea maelekezo ya makamu wake wanaoharibu maeneo Evu Sangu, Ihefu na Mto Ruaha. Ataka wote wanaofanya shughuli isiyo halali maeneo haya waache mara moja, la sivyo sheria ichukue mkondo wake. Atuma salamu kwa vigogo wanaoharibu mazingira wakitegemea vyeo vyao, asema hakuna mkubwa juu ya sheria na anayebisha ajaribu aone moto wa wakubwa. Wadau wajipanga kumpongeza, sasa mwanga unaonekana. Habari katika ukurasa wa 4. Bwawa la Julius Nyerere litasaidia kuzuia mafuriko. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 5. Habari hii ikiandika Rais Samia asema wananchi watanufaika kwa kilimo cha umwagiliaji na kuzalisha ajira. Mradi utakamilika mwaka 2024 na utakuwa wa kwanza Afrika Mashariki na wa 4 barani Afrika. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba yashtuka, yapeleka fundi Mwanza, yamkatia tiketi usiku, ya goma kutema pointi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lomalisa apindua meza, ijayo ni Azam vs Yanga, mchezo utakaopigwa tarehe 25 dakika 180, vita ya kufunga mwaka. JKT Tanzania Pamba, ngoma nzito. Habari katika ukurasa wa 14. Rashford abebeshwa mzigo Manchester United. Lakini pia gazeti hili limeandika Bigirimana aita vigogo mezani, Da City DB hizo RBA. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, Fountain ya moto. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu kesho Jumamosi ni Ruvu Shooting vs Namungo, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Ligi kuu kesho Jumamosi ni Ihefu vs Mtibwa, mchezo utapigwa saa 8 kamili mchana uwanja wa Highland. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Championi Jumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni striker mpya aikamua Yanga milioni 700. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Balaa Manzoki aumia China, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha TP Mazembe amhofia Mayele, Kigogo afichua usajili Simba Sports Club, ataja sifa za nondo mpya Msimbazi. Lakini pia gazeti hili limeandika striker Mkongo nimekuja Bongo kufanya kazi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na gazeti Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.